Kumekuwa na sintofahamu nyingi ambazo wenzetu upande wa serikali hawajawa tayari kukaa na kuangalia ni njia ipi sahihi. Nina issues mbili. Moja ni mgongano kati ya leseni ya TALA ambayo inakatwa wizarani kwa wenye mahoteli makubwa na leseni ya kawaida inayokatwa halmashauri. Mara nyingi wateja wetu wamepata, sio wateja wetu, sisi wafanyabiashara tumepata changamoto watu wa halmashauri kuelewa kwamba leseni ya TALA ukikata hauwezi ukakata na leseni ya jiji kwa sababu ile ni kubwa zaidi. Hiyo ni ya kwanza. Lakini jambo la pili, naomba nizungumze na mimi upande wa service levy. Katika hali ya kidiplomasia kabisa, TCCIA, JWT pamoja na chemba ya wafanyabiashara wanawake tulifanya move ya kwenda kumuomba mkurugenzi wa jiji tuweze kujadili kuhusu service levy. Tuliandika barua, nina nakala za barua zaidi ya 5. Ofisi ya mkuu wa mkoa ina nakala barua zaidi ya 5, tukimwomba mkurugenzi wa halmashauri tukae tu review hiyo sheria.
Ushuru wa huduma unatakiwa uondolewe kabisa kabisa. Na nasema kwa nini ifutwe? Kwa sababu huduma zote ambazo tunazipata tunazitolea ushuru wake ama kodi yake. Hapa tunazo baadhi tu chache. Kwa mfano, taka tunalipa, zimamoto tunalipa, kupima afya tunalipa, TBS unalipa, NEMC unalipa, TFDA unalipa, OSHA unalipa. Ukija kwenye upande wa mahoteli kuna kitu kinaitwa bed night levy tunalipa. Sasa huu ushuru wa huduma tunayoisema ni ushuru wa huduma, unahudumia kwenye eneo lipi?
Mimi nafanya kazi ya matangazo ya uchapishaji. Tunakutana na changamoto nyingi sana. Linapokuja swala la serikali kufuata kwenda kudai kodi za mabango, wafanyabiashara wengi wamekuwa wakishusha mabango na kuto kukataa kabisa kufanya kazi ya kuweka mabango kwenye biashara zao. Hili swala linatakiwa liangalie kwa kina. Nimeona serikali ikiwa ikiyumbisha sana hili swala. Mara kwanza lilikuwa TRA, baadaye likarudi jiji, likatoka jiji likaenda TRA, saizi tena limerudi tena jiji. Yaani kana kwamba halina ustahimilivu kuweza kulijaji. Lakini pia serikali haijaona kama hili ni swala ambalo linapoteza mapato mengi sana, kiasi kwamba lingeweza kutengeneza msingi mzuri wa kodi, lingepata kodi nyingi sana, kwa sababu kila biashara inatamani kuwa na brand name nje, lakini watu wanaogopa kuweka matangazo kwa sababu kodi sio rafiki. Kwa mfano kama leo unaambiwa square foot moja ni shilingi 10,000. Sasa duka lina square foot karibia 30 kwa duka moja. Mtu akipiga hesabu anaona ni bora asiweke. Sasa asipoweka hatauza. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakikwepa kodi ya matangazo kana kwamba serikali haijatengeneza mwigo mzuri wa kuweza kuona kodi ya mabango iwe rafiki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, natoka kwenye soko la Sido. Soko la Sido tuna changamoto kubwa sana, ambapo hawa watu wa halmashauri watakuja watatuletea kisukari tukikaa kimya. Asubuhi kuingia kwenye soko letu, mheshimiwa, hakuingiliki. Wamemwaga viatu, yaani soko limetoka sokoni na kuja kumwaga huku na mkurugenzi yupo. Saa 8 soko la Sido linakuwa limefungwa, linahamia Kabwe na mkurugenzi yupo. Anachokiweza mkurugenzi ni kupitisha kile kigari chao kile na kutudhalilisha kwenda kutangaza kwamba ambao wanadaiwa kodi za vyumba tutawapola, tutawafungia. Hatukusanyi kodi. Kwa hivyo dada, ukamwambie mkurugenzi aje Sido pale atusikilize ili aweze kupata na mapato yanayotakiwa kwenye halmashauri yetu ya jiji la Mbeya.
Nina maoni yangu mawili. Oni langu la kwanza ni mambo ya excise duty. Sijajua mlizingatia nini mnavyoongeza rate ya excise duty. Kiukweli inatuumiza. Lakini pia kitu cha pili ni kwa habari ya hii mashine. Nilikuwa ninaomba tunavyotoa ile Z report Itenganishe mauzo, mtu kama una item mbili. Nikitoa ripoti yangu nione mauzo yangu ya item ya kwanza ni kiasi hiki na item ya pili kiasi hiki. Asanteni.
Zinaua biashara badala ya kustawisha biashara. Kwa pamoja, sheria hizi ni mfano wa sheria ya faini ya mashine ya EFD. Nitaelezea madhara yake hili jambo. Wakati linakuja, tulikaa wakati huo na naibu waziri wa fedha alikuwa ni Mheshimiwa Mwigulu, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Tulikaa naye mara nyingi vikao. Unajua hata katika familia ni kwamba mzazi anaposhindwa kuisikiliza familia, mambo yataenda mrama. Kwa tukafosiwa kwamba iwe isiwe, lazima mtu atatumia mashine ya EFD. Hii mashine imeleta laana badala ya kukuza biashara, imeleta fadhaa badala ya kuleta furaha kwa wafanyabiashara. Ni kama ifuatavyo: afisa wa TRA anakuja kwenye ofisi yako, cha kwanza kabisa anaikamata mashine yako. Wewe hebu tueleze, anakuja kwa mfano majira saa 6 au saa 7, toka asubuhi umetoa kiasi gani? Unamwambia bwana, sasa nitatoa hata kama sijauza. Anasema hapana, haiwezekani.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru wafanyabiashara wote wa mkoa huu wa Mbeya. Kama ambavyo nilivyosema na huwa nasema siku zote kwamba sisi kazi yetu ni kufacilitate watu wafanye biashara kwenye mazingira mazuri, na ndicho tunachokifanya. Hatupo hapa kuua dream ya mtu, kwa sababu mtu anapofanya biashara tuna expect naye apate faida, maisha yaende. Kwa hiyo hatupo hapa kwa ajili ya kumdidimiza mtu, na always huwa nasisitiza hivyo na nitaendelea kusisitiza hivyo. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Mbeya, na kiusema ukweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa wasikivu na wanafuata taratibu. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa hilo. Jambo la pili ambalo nataka nisisitize, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kuna issue ya biashara kufungwa. Naomba niwe clear kabisa hapo. Watu wamekuwa wakija pale ofisini wanasema biashara mmefunga. Bahati nzuri niseme tu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti aliwahi kuwa kamishina wangu na anafahamu, na wao ndio walitoaga hilo tamko kwamba biashara hatufungi.
Nashukuru pia ndugu zangu meza kuu, itifaki imezingatiwa kwa kweli kutoka moyoni mwangu na kwa niaba ya viongozi wetu, Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu wa Wizara, nimefurahi sana sana, na ninajua tupo kwenye uumbaji, kwa maana kwamba lazima tuyapate haya, lazima tuambiwe, hata kama ni uchungu, lakini ni ukweli. Lazima tuyapate haya, na sisi lazima tufanyie kazi, na hatimaye yatokee yawe sheria, kwa sababu bila kuwa sheria yataendelea kuisumbua jamii yetu ya wafanyabiashara, na hatimaye kama nchi hatutapata faida. Kwa kweli nimefarijika sana sana kwa niaba ya wenzangu kwa namna ambavyo tumetoa michango yetu, kwa namna ambavyo tumekuwa wawazi, na niseme tu kwamba kutoka kwenye kikao hiki, hata kama unasema jambo ambalo linamkwaza yeyote ambaye kesho utakutana naye kwenye shughuli zako za kila siku, uwe na hakika kwamba umelindwa. Hii ilikuwa ni kazi ya kutoa maoni na haina uhusiano wowote na yeyote katika utendaji wa kila siku. Tunataka kujenga na lazima tufungiane mahala, tuambiane ukweli, si ndio ndugu zangu? Na kupitia huo ukweli basi sisi tutapona.